Na mchizi hapa anaitwa Dickson, leo anaadhimisha siku yake kuzaliwa. Kwa hiyo kaalika masira zake kusherekea hapa nyumbani. Mziki ulikuwa ni mnene mno, watu ni kucheza na kupiga mnyweso kwenda mbele. Dickson ni mtu wa bata mno, ana masira zake wawili Jay pamoja na Fabian. Hawezi kufanya kitu hawa bila kubeti, yaani chochote ambacho watakifanya lazima wabeti tu. Leo Dickson akaweka saa yake ya Rolex. Mshindi wa hii game ataondoka na saa hapa. Haikuchukua raundi bana, mwana akawa ameliwa. Je, akachukua saa yake pale na nini vitu hizo mtu wangu. Dickson akawaza, akataka ile mechi irudiwe tena. Fabian akasema umepoteza saa, unataka ucheze tena? Safari hii akaweka cheni yake kabisa, huku watu wanayakata tu. Sasa Dickson anaishi na mzee wake. Mshua alimwaga Dickson anaondoka, kwa hiyo atachelewa kurudi. Bahati mbaya mzee amewahi kurudi aisee, akakuta hapa sebuleni kuna vibe kinoma yani, akawaamrisha wote waondoke. Mchizi haelewi, nani amekuambia ufanye sherehe kwenye nyumba yangu? Dickson akasema ni birthday yake. Mzee akaanza kulalamika kinoma hapa, kaondoka wiki mbili tu nyumba imegeuzwa danguro. Mzee akamfukuza mchizi. Dickson akasema na kuahidi mzee, nikiwa baba nitakuwa baba bora kuliko wewe. Dickson ni mtoto wa pekee kwa mzee, kwa hiyo ndio maana anajeuri kinoma. Lakini mama naamini mwanae Dickson, Fabian na Jay ni marafiki ambao wanasoma chuo kimoja, wanapenda sana kubeti kwenye kila kitu. Fabian akamwona mdada mmoja amekaa pembeni anasoma zake, mwana alimpamba sana kwa uzuri wake. Fabian akasema naweka dau, huwezi kuongea naye yule, ukiongea naye vizuri nakupa 50,000, ukishindwa naomba unipe 50,000. Mwamba akaona hii kazi ni ndogo sana, akaulizia jina lake pale, akaambiwa anaitwa Kimbel. Alipopita tu bibie, mchizi akamwita, nahitaji kuongea na wewe. Mchizi akajua unyamwezi wake utamfanya akubaliwe na bibie, lakini bibie akawa amesepa. Masela acha wacheke huko. Mchizi akuwa na namna tena, ikabidi alipe dau la mwana tu, si ameshindwa. Moyoni anatoa matusi huyo, akawa amesepa bila kuaga. Kimbel na Dickson wanasoma shule moja. Dickson yeye yupo darasa la mbele kidogo kwa Kimbel, lakini kuna somo mchizi amekeri, kwa hiyo inabidi arudi darasa la kina Kimbel ili akalisome hilo somo. Mwalimu akasema hii wiki watafanya zaidi kwa vitendo. Mwalimu akawataka watengeneze makundi ya watu wawili wawili. Wakati huo msela ndo anaingia darasani sasa, muda wote anakula pipi tu. Mwalimu akabidi aanze naye hapa, akamwambia wewe ni mkuu wa kitengo cha wanaokeri, kisha akamtaka achague mtu wa kusoma naye hapa. Dickson akawa amemchagua Kimbeli bana. Kimbeli akasema siwezi kuwa naye huyu, hayupo serious na maisha. Kama ulivyosema madam, ni mkuu wa kitengo cha watu wanaokeri, darasa mbavu halina hapa. Madam akauliza kuna mtu anataka kuwa na Kimbeli? Watu wote wakagoma, kwa hiyo lazima asome na mwana tu. Madam alipotoka darasani, Kimbeli akamfuata akasema hujanitendea haki, kila mtu amepewa nafasi ya kuchagua kusoma naye, lakini mimi umenilazimisha. Madam akamuuliza hautaki mwenzako afaulu? Nadhani yuko tayari kubadilika. Hayupo tayari. Madam akasema kama atakusumbua nitakupa maksi za peke yako hapa. Walau Kimbeli akashusha pumzi kidogo. Kasongo ikaanza bana. Kimbeli hataki kabisa kuongea na mwana tena, anaona anampotezea future hivi. Dickson bado anatafuta mbinu ya kumwingia bibie, atafanyaje sasa? Kimbeli akaja kumlalamikia rafiki yake Asha juu ya kile ambacho amefanyiwa, akasema itamlazimu afanye kazi ya watu wawili peke yake, maana haoni kama mwana atashiriki kwenye kusoma kabisa. Anaitwa nani? Simjui hata jina lake, sijui anaitwa nani vile, nadhani ni Dickson. Leo tena Dickson akambananisha Kimbeli anataka kutoka darasani. Mchizi akasema utashangaa nikikwambia una kera, unataka nini? Nimekutafuta tuongee kuhusu project yetu, lakini umekuwa mgumu. Kwa nini? Una uhakika unataka tuongee kuhusu project? Ndiyo, lakini nahitaji kukaa na wewe pia. Kimbeli akasema kama mwana yuko serious na hii project, basi wakutane saa 2 maabara. Bibi akawa amesepa. Saa 2 kamili Kimbeli alikuwa ashafika maabara, akafanya mambo yake huku anamsubiri mwana na nini, lakini alikaa sana hapa hadi ikakaribia saa 3 hivi, mwana bado hajatokea. Ikabidi afunge madaftari yake asepe. Sasa Kimbeli akiwa nyumbani akapokea simu ya mchizi anaulizia yuko wapi. Umechelewa, sasa hivi ni saa 2 kamili. Mchizi kumbe alifanya makusudi tu, alisubiri ifike saa 2 na dakika 50 hivi ndo atokee eneo la tukio. Bibi akasema leo imeisha, akamwambia akutane tena kesho, kwa hiyo asichelewe kufika eneo la tukio. Leo mchizi amepitiwa na usingizi vibaya mno, hakumbuki hata kama kuna chuo. Mama alipojaribu kumwamsha akasema cheti ni kupoteza muda tu, hataki tena kwenda shule, ila usingizi. Mama akasema anapaswa aende chuo walau apate degree tu, akamwamsha mchizi asepe. Kumbe Dickson hata hii kozi anayosoma amelazimishwa tu na mshua wake. Aliposikia babake yuko ndani akashtuka kinoma, inabidi asepe tu, kama isingekuwa mzee basi asingeenda shule huyu. Mchizi akafika eneo la tukio kama alivyokubaliana na Kimbeli jana. Mara hii akajikuta yuko peke yake tu hapa. Alipojaribu kumpigia simu Kimbeli hakuwa hewani aisee. Dickson akakaa muda mrefu sana hapa nasubiri hadi akapitiwa na usingizi mtu wangu.
Mwana aliposhtuka alimaindi kishenzi yani. Wakati anapita pita hapa, si akamwona Kimberly bana, akaona isiwe kesi akamkimbilia. Bibi hataki kabisa maongezi. Dickson akaona hii kesi ni ngumu sasa, akaenda kulalamika kwa mwalimu. Akasema Kimberly anamkwepa. Kimberly akauliza, lini ulinitafuta sikuwa hewani? Si uliniacha mwenyewe? Mwalimu hayaelewi kabisa ya mabishano. Madamu akasema, kama unamtoa mwenzako makusudi ili upate max peke yako, basi umeniangusha sana. Sijafanya hivyo, maneno yako tu yanaonyesha. Madamu akajua Kimberly anamkwepa mchizi makusudi ili apewe max za peke yake. Madamu akasema alivunji ili kundi, watasoma pamoja hivi hivi. Mwamba akatoka kwa hasira huyo. Madamu akasema kama angekuwa yeye angetafuta njia nzuri ya kumwomba msamaha mchizi. Mida fulani hivi wakati Kimberly anaenda hostel akaliona gari la Dickson, ikabidi amfuate mwana, maana ameambiwa aombe msamaha. Kwa hiyo amekuja kuomba msamaha aisee. Dickson akatoka kwa hasira kinoma, nimekuja kukuomba msamaha kwa kilichotokea, msamaha umekataliwa. Kimberly hakukata tamaa, akamwomba sana mchizi. Kimu akasema ni kawaida mtu kukuona huna future, maana kuna masomo narudia na hauji darasani. Kimu akasema hamwombi msamaha kwa kumwambia ukweli, anamwomba msamaha kwa kuwa amemwambia hadharani. Dickson akaanza kujivunia utajiri wa nyumbani kwao, akasema hata asipoenda darasani bado atakuwa bora mbele yake na familia yake. Una mpango gani ukihitimu? Kufanya kazi kwa mtu kama mimi? Unadhani maisha ni kubeba vitabu na kuzurura na mijasho yako shuleni? Nikwambie tu, haufai hata kufunga kamba za viatu vyangu. Nitaendelea kuwa juu na wewe utakuwa chini siku zote. Endelea na walimu wako hao. Nikiwa bosi wako nitakulipa 20,000 kama kawaida. Mchizi akamtupia pesa bibie. Pesa ipo, kwa hiyo jeuri imemjaa kinoma mchizi. Dickson babake ni injinia, kwa hiyo pesa kwao ipo ya kutosha tu. Hautakuja kupata kiwango kikubwa cha pesa kama hiki kwenye maisha yako hadi unakufa wewe. Akataka kumpitia na gari bibie. Da, kuna watu wanajeuri aisee. Dickson akiwa njiani akapokea simu ya mzee wake anamuita nyumbani. Mzee kuna gari alinunua kwa ajili ya mama yake haioni. Mzee alikuwa na hasira kinoma aisee, na akainunua kwa bei kubwa kishenzi. Alipomuuliza Dickson akasema aliibetia ile gari. He, mzee akataka kumuua mchizi, lakini akawa amejituliza hapa. Ikabidi ampokonye simu, funguo ya gari na kila kitu alichovaa, maana amevinunua mzee kwa gharama yake. Mzee akasema kuanzia leo wewe sio mwanangu tena na mimi sio baba yako, na hesabu umekufa. He, mchizi ataondoka hapa patupu, jeuri yote imeisha. Mama akaendelea kumwombea Dickson msamaha kwa mzee na nini. Mzee akasema amemnunulia kila kitu anachokitaka, ametumia sana pesa zake huyu, lakini kama itoshi ameuza na gari yake aisee. Akasema ili arudi hapa ndani lazima arudishe gari yake. Mzee ameshamaliza hivyo, mama ni kilio tu hapa. Kwa kuwa Dickson hakuwa na nguo, akaja kuazima nguo kwa mlinzi, kisha mlinzi akampa na pesa kiasi kwa ajili ya kuanzia maisha. Dickson maisha yake yamebadilika ndani ya dakika 0 tu. Washikaji zake walivyomwona hivi walishangaa kinoma. Akasema mzee wake kuna mambo anapitia, kisha akaomba mwenye 2000 amsaidie alipie usafiri. Gari yako iko wapi? Haipo ndugu zangu, nahitaji msaada. Wa nini? Mchizi akaomba hifadhi hapa na nini. Masela akasema hawezi kukaa naye, maana wapo kama 8 hivi na chumba ni kimoja tu. Dickson akasema atawalipa mwisho wa siku. Masela akagoma, wako 8 na wataki mgeni mwingine tena, mwana ataelekea wapi sasa? Masela akamkumbusha jioni mwendo wa klabu tu, lakini mwana hana hata mzuka kabisa, maana anatafuta pa kuangusha. Diki akaja kumwomba msaada Kimu. Kimu alikuwa mkali kinoma, maana mara ya mwisho alimdhalilisha sana. Mwisho Diki akaomba hifadhi kwa Kimu. Kimu akahisi pengine mchiza anamtania tu hapa, akashangaa kinoma yani. Inawezekana vipi anaongea na mimi huyu? Uliniambia siwezi hata kufunga kamba za viatu vyako, nadhani hili itakuwa somo kwenye maisha yako. Kimu akawa amesepa kamwasha Dickson ajue aelekee wapi. Diki aliporudi nyumbani akaambiwa mzee wake amesafiri kwenda London na haruhusiwi kuingia ndani. Alibembeleza sana hapa, lakini mlinzi akakaza, analinda kibaliwa chake aisee. Mchizi akawa ni mtu wa kulala darasani tu, wakati wengine wanasoma yeye amelala. Kimu alipomwona leo akamwonea huruma mchizi, ndo akaamini sasa Diki kweli hana pa kulala aisee. Ikabidi amsaidie akaishi naye nyumbani kwake. Mchizi alipofika hapa ndani, haya mazingira kuyapenda kabisa, mtu ana pa kuishi lakini bado anabagua aisee. Akapigwa marufuku kuvaa viatu ndani na talala chini, hapa hakuna AC wala ushua. Kulipokucha asubuhi, mchizi akaanza na pombe. Kimu akashangaa kinoma kumuona mchizi hivi, mtu anaamka na pombe mkononi, lakini sawa, akaona isiwe kesi, akampa masharti ya kukaa hapa ndani, hatakiwi kunywa pombe. Akiamka asubuhi anapaswa asafishe humu ndani, apaweke sawa, atandike kitanda na kila kitu. Mchizi hakuwa na namna tena, ikabidi akubaliane tu na masharti. Chakula kilikuwa kinampa shida kishenzi mchizi, maana ameshazoea vyakula vya kishua. Nikuulize swali liwe la maana sasa, mnawezaje kula hivi bila kuogopa magonjwa? Nimesema swali lenye maana, lina maana. Kimu akasema kama unaona hiki chakula kibaya, agiza unachotaka. Ataagiza wapi na pesa hana? Noma sana mtu wangu. Kuna ndugu wengine uende? Sina ndugu. Hata hivyo mzee amechukua simu yangu. Umefanya nini? Sitaki kuongelea hilo. Kim leo kaamshwa na makelele ya watu nje. Alipotoka akamkuta mchizi anacheza draft, akavuruga mchezo hapa. Mtu unasaidiwa asubuhi tu unakuja kucheza, hautumii hata akili yani. Unajua tumetumia kiasi gani kwenye huu mchezo? Utalipa pesa yangu wewe. Kabla sijafumba macho na kufumbua, nenda ndani. He, Lazima ufuate sheria bana, si umelelewa? Diki hataki kabisa kwenda chuo leo. Kimu akasema, kwa nini unataka kuwa mtu wa kufeli wewe? Sikuelewi. Unataka niende na huu uchafu chuoni? Unataka watu wanicheke, si ndio? Kimu akaenda kutafuta nguo mchizi avae. Akasema hizi nguo amenunua hajawahi kuzivaa, kwa hiyo anapaswa avae sasa hivi, na akitoka chuo atapita dukani kumnunulia nguo zingine. Diki akasema hawezi kuvaa hizi nguo, ataonekana kama muuza nyama. Kimu akasema huo ndo uhalisia wako wa sasa, wote tupo kwenye levo moja yani, sema chochote, siendi popote yani. Kimu akasema anaenda kuoga, akirudi hapa asimkute, bora kubali waende chuo pamoja, la sivyo atafute sehemu nyingine ya kukaa, maana yeye atafunga chumba chake. Mchizi ajali wala nini, hajaenda chuo, anajikata kucha kitandani tu. Kimu akarudi na nguo kibao, mchizi ajaribishie, zikimfaa basi abaki nazo. Akashangaa kumwona mwana anakata kucha kwenye kitanda chake. Alifoka huyo, akataka kumtoa mwana. Hivi ndo unawajali wageni wako? Hii inaonekana hoteli kwako eh? Toka kitandani kwangu. Hana namna tena mchizi, ikabidi atoke tu atandike. Mida fulani hivi Diki akamvizia Kimu ametoka, naye akatoka. Kimu aliporudi mwana akumkuta ise. Kumbe mchizi amekuja kucheza kamari huku. Kimu alipofika tu akauvuruga mchezo tena. Una tatizo gani wewe? Hauniheshimu mimi, basi waheshimu wengine. Hebu nenda ndani, twende. Siendi popote. Kunipa hifadhi haimaanishi unaweza kuniendesha. Niheshimu basi. Unahisi kwa sababu ni mwanaume na una mipira miwili katikati ya miguu yako unastahili heshima eh? Heshima inaenda kwa mwanaume mwenye maono, mwanaume ambaye ana mipango na anaifanyia kazi. Hebu jiangalie, umezaliwa kwenye maisha mazuri, angalia uliokaa nao, wezi tu. Masela wakagoma kuitwa wezi. Kimu akasema, nimechoka kukuambia, fanya unachojisikia sawa, utajua wewe na maisha yako. Haya maneno alimgusa sana Dickson. Zile pesa ambazo Kimu alirushiwa na Dickson siku ile alizitunza ise, hakutumia chochote naambiwa. Kwa hiyo alipoona mchiza na uhitaji na pesa akawa amempatia. Kimu akasema alipokuwa mdogo alikuwa anatamani sana maisha ya kitajiri, hata mzee wake alikuwa anapambana sana, lakini ili waishi, kuna kipindi iliwalazimu aende kuombaomba barabarani. Mzee wake alifanya kila kitu ili apate chakula, lakini alifariki kwenye mapambano aise. Mzee alipofariki, mama yake naye akafuata, maana hakuweza kuishi bila mme wake. Kimu akasema ameishi bila msaada wa mtu yoyote yule kwenye maisha yake. Hivi bado unahisi una maisha magumu wewe? Umezaliwa kwenye maisha ya kitajiri, wazazi wako wako na wewe bega kwa bega, lakini haujali hili. Hivi unajua wewe ni mbinafsi? Naelewa, lakini sijui kwa nini. Kimu akasema maisha yamemchanganya, amechanganywa na pesa za dunia hii. Kimu akasema kuchagua kusoma hii kozi ni akili sana. Dickson akasema amesoma kwa sababu ya baba yake tu. Kimu akampa zile pesa ili afanye kila kitu arudi chuoni, lakini mwana akagoma, akasema bora mwenye maono azitumie kuliko mimi nitazitumia siku moja tu. Kwa hiyo unajua njia ya kwanza kutatua tatizo ni kujua tatizo. Unaweza kulitatua sasa. Mchizi maisha yake yamebadilika sana. Maneno ya Kimu akamfanya aanze upya maisha yake. Kwa sasa wanaishi maisha ya furaha kinoma ise. Muda mwingi akawa anautumia kusoma tu, hataki kupoteza muda kabisa. Anasoma hadi anapitiwa na usingizi unaambiwa. Maabara ikawa sehemu yao nyingine ya masomo, wanasoma kwa furaha kinoma siku hizi. Kila mmoja kwa sasa anafurahia uwepo wa mwenzake. Diki akarudi nyumbani tena, lakini msimamo wa mlinzi ni ule ule, hawezi kuingia ndani. Mara mzee akaja, si nimekwambia usirudi hapa, umeipata gari yangu? Samahani mzee, niliipoteza gari yako, lakini huoni nimeteseka sana. Sijali unajisikiaje, sijali unapitia nini, lakini kwangu nahesabu umekufa. Mama akamwomba sana mzee, achana naye huyu, haelewi nini maana ya maisha. Mzee akamfukuza mchizi tena. Mzee alipotoka, mama akamtaka mlinzi achukue namba za Dickson pindi mzee atakapoondoka. Dickson akawa ni mtu wa kwanza kuamka na nini, hadi Kimu anashangaa siku hizi, maana amebadilika sana mchizi. Kim leo kaingia darasani amechelewa kinoma, badala ya kusikiliza wakaanza kupiga umbea hapa. Ushikaji umekolea sasa, muda wote masomo yakawa kipaumbele chao, wanakula msuli muda wote unaambiwa, iwe darasani, maabara hadi nyumbani. Yani leo hapa chuoni ni siku ya mtihani, kwa hiyo kila mtu yuko biza na pepa hapa. Mwamba kuna swali anataka kuuliza, lakini bibi yuko biza na shusha nondo kinoma, lakini mchizi kabidi apambane tu mwenyewe, maana hana msaada tena. Baada ya mtihani kuisha, mchizi akawa anajihakikishia kama alichokijibu ni sahihi. Kutokana na majibu ya Kim akahisi kabisa atoboi, atakuwa amefanya vibaya tu. Mara simu yake ikaita, alikuwa ni mama yake amepiga ise, alikuwa anamtaka waonane. Kim akauliza ni nani huyo? Akaambiwa ni mama yake amempigia. Akafurahi kishenzi mchizi kuwa karibu na mama yake. Kweli bana, Dickson akaja kuonana na mama yake hapa. Mama anamwonea huruma sana mwanaye, unakula huko ulipo, acha kujifanya unajali. Miezi hii mitatu naishi kama ndege yani, yote kwa sababu mume wako hataki kunisamehe. Hebu nyamaza, ulichomfanyia babako sio sawa, ungempa ugonjwa wa moyo. Hiyo gari ilipaswa kupewa bibi yako, lakini wewe ukaibetia. Mama ana upendo sana na mwanaye, akasema yeye ndio mama yake aliyepewa na Mungu, kwa hiyo hawezi kumtupa. Mama akasema birthday ya mzee wake ni siku 3 zijazo na amemwandalia chakula cha jioni, kwa hiyo akamtaka mchizi ahudhurie pia kwenye hiyo pati ili ikiwezekana aje kuomba msamaha. Mida fulani hivi Dickson akamkuta Kimu anajisomea, akamwomba kama ataweza waende nyumbani kwake. Una kwako sasa hivi? Ah, kwa mzee wangu ana birthday yake. Kimu akashangaa. Diki akasema ameongea na mama yake. Kimu akasema anaweza kuwa busy, kwa hiyo anaweza siende, lakini mchizi akamng'ang'aniza aende. Kweli bana, mama akaandaa hafla ya kusherehekea siku Kuzaliwa ya mzee. Mama akasema Dickson amebadilika sana, nadhani amejifunza kwenye hili, lakini mzee akamtaka mama asiendelee kuongea kuhusu Dickson. Hata hivyo nimemwalika hii dina. Mzee akashtuka, lakini mama akamuomba sana, akamuita majina yote mazuri mzee. Mara Dickson akaingia na Kim. Mchizi akapiga goti kuomba msamaha. Najua nimekuwa mtoto mkorofi, najua haujivunii mimi, unaona aibu kuwa baba yangu, lakini naomba unisamehe, naahidi kuanzia leo nitakuwa bora kama mwanao. Mama naye akataka kupiga goti hapa, lakini mzee akakataa. Kisha mzee akamwambia mwanaye asimame. Mzee Olushola amemsamehe kabisa mchizi. Huyu msichana ni mzuri. Ni nani? Huyu anaitwa Kimberly, alinihifadhi tangu nitoke hapa. Mzee na mama wakamkaribisha sana Kim hapa nyumbani. Mama akasema hii ndo mara ya kwanza Diki anamleta msichana hapa nyumbani. Kim akampatia zawadi mzee na nini, mzee akafurahi kinoma. Wewe ni mwanafunzi pia? Ndiyo mzee, nasoma na Dickson. Ni injinia pia? Ndiyo mzee, natamani kufanya bora zaidi yako. Mzee John Olushola ni injinia mkubwa sana Afrika, hadi ameandikwa kwenye vitabu na watu wanamsoma. Kwa hiyo siku zote Kim anataka kuwa bora kama mzee Olushola hapa. Dickson leo amekuja na furaha kinoma, matokeo ametoka na hajakeri, anafurahi kinoma hapa. Kwa sasa Dickson na Kimberly ni wapenzi bana, kwa sababu mchizi amefaulu, akaja kusherehekea alichokipata. Mwamba kusoma kwake kote kule hajawahi kufanya mtihani asifeli, mara hii hajafeli, amefaulu mitihani yake yote. Alimshukuru sana Kim. Dickson na Kim wamerudi tena nyumbani. Nimefurahi umerudi nyumbani. Dick akasema amekuja hapa kwa muda mfupi tu na wataenda kupanga nyumba yao. Mama akamchukua Dickson na mzee akabaki na Kim. Kim akaanza kumwelezea mzee kilichomfanya asomee uinjinia. Olushola alifurahishwa sana na maelezo ya Kim. Ushawahi kupanda ndege? Hapana mzee. Mzee akamwahidi atapanda ndege safari hii. Familia imekuwa na furaha tena, na huo ndio ukawa mwisho wa tamthilia hili mtu wangu.